Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Taarifa zinaeleza kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hataki makubaliano ya kumaliza vita kwa mazungumzo kama ambavyo Marekani inataka. Hata hivyo, maafisa wa ujasusi wa kijeshi nchini Israel wanadai kwamba waziri mkuu huyo hataki kusikia suala la mazungumzo kati ya Marekani na Iran, na amesema kwamba ikiwa mazungumzo hayo yatafanyika na kufanikiwa, ikumbukwe kwamba operation ziko mbili, kuna Operation Rising Lion na kuna Operation Epic Fury, na hivyo huenda operation ya Epic Fury ikasitishwa dhidi ya Iran, lakini operation ya Rising Lion itaendelea kama kawaida hadi ifanikiwe malengo yake. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakati huu amekataa mazungumzo na kuna aina fulani ya mgongano kati ya Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump. Netanyahu anataka kuendelea na vita. Aliahidi kwamba vita hivi vingemaliza kabisa vitisho vyote vinavyohatarisha uwepo wa Israel na labda hata kusaidia kuleta mazingira ya kubadilisha utawala nchini Iran. Lakini kwa sasa kuna pengo kati ya ahadi zake na hali ya halisi inavyoendelea uwanjani. Ikiwa Trump yupo makini kutafuta njia ya kumaliza vita hivi, waziri mkuu wa Israel anaweza kujikuta katika hali ngumu sana. Ni kama hali ngumu kwa sababu kama kutakuwa na mazungumzo hatoweza kuendelea na vita na hawezi kumwambia Trump nitaendelea na vita bila wewe. Anaelewa kwamba atalazimika kukubali hali hiyo. Lakini Netanyahu anatembea kwenye mstari mwembamba baada ya kuahidi wa Israel kwamba vita hivi vitamaliza tishio la haraka kutoka kwa Iran na mtandao wake wa washirika katika eneo lote. Kiwango cha makubaliano ambacho anaweza kuwasilisha kwa wapiga kura kwa Israel na washirika wake ikiwa kinaweza kuwa cha juu sana katika hatua hii ya vita. Waisrael wanataka vita viishe, lakini waziri mkuu hataki kusikia jambo hilo. Waisrael, kutokana na hali inavyozidi kuendelea, wamekuwa wakielezea uhalisia wa mambo wakisema kwamba serikali ya Marekani na Israel ni kama vile iliwadanganya baada ya kusema kwamba wameshaharibu miundombinu ya makombora ya masafa marefu, lakini kila kukicha wanachokishuhudia ni anga kujawa na makombora na mashambulizi ya kuharibiwa miundombinu yao, ikiwa ni pamoja na makazi yao, lakini pia na maeneo mengine ya kijeshi na maeneo mengine mengi katika taifa hilo la Kiyahudi. Tunachotambua tu ni kwamba njia sahihi ya kuimaliza ni sisi kuishinda serikali hiyo na sio kuruhusu jambo hili lirudie tena na tena, wanasema raia katika nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na wabunge akiwemo Dan Illouz ambaye ni kupitia chama cha Likud. Anasema tumejaribu sera ya kudhibiti hapo awali, tulifanya hivyo na Hamas na tuliona ilirudia vibaya tarehe 7 Oktoba, hivyo hatutaki jambo hilo litokee tena na tena dhidi ya Iran. Baada ya kuzungumza na rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumatatu, Netanyahu alisema Israel itaendelea kuishambulia Iran na Lebanon na kwamba italinda maslahi yake muhimu katika hali yoyote ile. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz alisema siku ya jana Ijumaa kwamba majeshi ya Israel yataanzisha eneo la usalama katika sehemu kubwa ya kusini mwa Lebanon, kusini mwa mto Litani, na kwamba wakazi hawataruhusiwa kurejea huko hadi jamii ya Israel itakapokuwa salama dhidi ya mashambulizi ya Hizbullah na kundi linaloungwa mkono na Iran. Lakini akasema zaidi kwamba wakati huu wataendeleza mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hadi pale watakapofanikiwa malengo yao. Kwa upande wa Iran wanaona kama wanashinda, si kushindwa, hivyo watadai fidia na gharama, alisema. Kwa upande mwingine, Trump akifikiria kwamba Iran itakubali masharti yote ya Marekani tangu mwanzo, jambo ambalo bado ni kizungumkuti. Ili kufikia makubaliano, Trump na Netanyahu watalazimika ama kubadilisha utawala au kuachana na baadhi ya masharti yao. Utawala wa Iran hauwezi kusalimu amri kamwe. Hawatawapa wa Marekani na wa Israel kitu ambacho wanakihitaji kabla ya vita. Wanadhibiti sehemu muhimu ya uchumi wa kimataifa ikiwa ni pamoja na kudhibiti mlango bahari wa Hormuz, mojawapo ya njia zenye shughuli nyingi zaidi za usafirishaji wa mafuta duniani ambao Iran imeufunga, na wanahisi wana nguvu zaidi katika mazungumzo. Kujiamini huko pia kumeongezwa na hatua za Trump kuondoa onyo kali alilolitoa wiki iliyopita kwa Iran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz, vinginevyo wakabiliwa na mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu yake ya nishati.
Hata hivyo, aliondoa tishio hilo baada ya Tehran kutishia kulipiza kisasi kwa kushambulia maeneo ya nishati yanayohusishwa na Marekani katika eneo hilo. Wachambuzi wameelezea kuwa Trump hana cha kupoteza kwa kuonekana kuashiria kuwa Marekani iko tayari kwa duru mpya ya mazungumzo, iwe ni kwa lengo la kutuliza masoko ya nishati, kuleta mgawanyiko ndani ya uongozi wa Iran au kuchelewesha muda kwa ajili ya hatua mpya za kijeshi. Mchambuzi mmoja alisema haitashangaza kama atamka Ijumaa au Jumamosi na kukuta Marekani imeanzisha mashambulizi mapya dhidi ya Iran. Vita hivi sasa vinaonekana kusimama kati ya kusalimu amri na kuongezeka kwa mapigano, huku ikiwa hakuna upande ambao bado ni dhaifu vya kutosha kukubali matakwa ambayo adui yake anataka. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.